Wahuni wa aina hiyo. Sawa jamani? Watu hawajui madhara ya kauli za namna hiyo, wanafikiri wakati wa kampeni ni wakati wa propaganda, ni wakati wa kushuhudia jinsi viongozi tulionao ndio wametufikisha hapa tulipo. Tunadhani tuko maskini kwa ajili ya Mungu, tuko maskini kwa ajili ya viongozi hao ambao hawana dhamira, viongozi ambao hawajali hata dhamira ya Mwenyezi Mungu. Mtawahukumu mie, nie, simzungumzii tena yeyote kati yao. Hao sio saizi yangu, wala sizungumzi chochote juu yao, wala hoja walizozungumza juu yangu. Ila moja nilisema hivi, kama kweli leo Wasira anasema Dr. Slaa aliiba hela wakati wa Papa. Papa alikuja Tanzania 91. Kama mpaka leo anasema Dr. Slaa aliiba na kanisa linamtafuta, kama hawajampeleka mahakamani ni ishara kwamba serikali hiyo ambayo inashindwa kumfuata mwizi haifai. Serikali nzima inapaswa kujiuzulu. Wenzetu hawajui wanaongea nini, wanafikiri ni propaganda tu. Sasa ni ishara kwamba tuko hapa tulipo kwa sababu ya viongozi hao. Sasa narudi, kijana wangu huyo anaitwa nani? Anaweza hawezi? Wangapi wanasema ni jasiri? Wangapi wanasema anajenga hoja nzuri? Wangapi watamnyima kura tarehe 1? Wangapi hawatampa kura tarehe 1? Hakuna, haiwezekani. Wangapi watampa kura tarehe 1?
Dokta huko hajaona huko.
Haya, wangapi wanampa kura tena? Asante sana, asante.